Turudi kwenye mada. Yule yuwa mtukana mtumi kila asubuhi, makiua Kiswahili, yule mwanamke wa Kiyahudi, si siku moya, si wiki moya, si mwezi mmoya, mpaka ikafika wakati mara mtume ametoka asubuhi, hamuoni siku hii. Mwenyewe ashazoea, ashaiandaa, ukifika mahala fulani tayari kutukanwa. Auliza fulani wapi leo, mbona simuoni? Masahaba wametoka kwenda kuzengea, mtume ataka habari, uko wapi fulani atukana. Akaenda akaambiwa ni mgonjwa, twendeni tukamwangalie. Akenda akamzuru akiwa ni mgonjwa na kumwombea dua. Haya mambo shekhe, kuyanena ni rahisi, ataka subra jamani. Wajua mwanadamu ana nguvu mbili, ana quwwatul ghadab, ana na quwwatu as-sabr. Pale ukianena uketizie sasa hivi msikitini feni kupepea, waweza kuona ni rahisi, lakini hala naambia wewe watembea barabarani, jua limekupata, una matafash makazi kuendea sampuli sampuli, huku maisha hukubaranganisha, mara ametokea mtu hukutukana tu shekhe, akalishei ngumi, akalishei kiwa utamfanya utampiga nini? Utampiga. Lakini angalia Rasulullah alivyoweza kuisaitiri ile quwwatul ghadab alionayo. Watu wamemtoa muini, wamemfukuza, wamemtesa, wamempokonya kila kitu, wameetwa mbele yake, wamwambia akhun karim wa ibnu akhin karim, amwambia idhhabu wa antum tulaqa. Shekhe, si rahisi mambo. Na ndio hakuna, nimewahi kunena maneno haya nayarudia, soma Qur'ani kutoka mwanzo mpaka mwisho, aya za kumsifu mtumi ni nyingi, aya nyingi zimekuwa kumsifu mtume, kama hii niliyosoma, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Memsifu kwa sifa mbalimbali, ana utungu na umma wake, ni rauf, ni mpole, ni rahim. Wama arsalnaka illa rahmatan, memsifu mtumi. Warafa'na laka, imemsifu mtumi. Lakini mkitamali, hakuna sifa alosifiwa mtumi ikatiliwa zikwazo. Kwanza zikwazo, kiapo yani nun. Angalia kiapo cha kwanza, walqalami. Ha? Kiapo cha pili, wama yasturun. Hizo nziapo zingapi? Ziwili. Ma anta bi ni'mati rabbika, taukidi ya tatu, wa inna, inna simwaita taharfu taukidi, wa innaka bado la, ini lamu pia huitwa lamu. Alikuwa neno wa innaka ala, akanena wa innaka la ala khuluqin adhim. Tano, adhim, hakumwambia tu wa innaka la ala khuluq. Zisabuni ala keti na ile aya uangalia, walqalami kiapo, wama yasturun kiapo, wa innaka taukidi, inna la lamu taukidi, adhim baada ya khuluq. Sijui kama kuna sifa nyingine yoyote imezungukwa na zitu kama hizi. Wa innaka la ala, engeza na sita. Hakumwambia wa innaka dhu khuluqin adhim, la ala. Niangalia uzuri. Kuna wakati naweza kuambia wewe ni mtezaji mzuri, na kuna wakati kwambia wewe uko yula utezaji mzuri. Lugha tofauti hizi. Wewe ni mkarimu, wewe uko yula nini la ukarimu. Yani hata ukarimu wenyewe haukufiki, hata tabia yenyewe haikufiki. Kuna ukamilifu zaidi ya huu? Na hapa ndipo twaja kumaliza khutba yetu katika.